Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayyuhal ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake kutujalia kuwa mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kukumbushana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha namna watu walivyo na mapenzi ya kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wameacha kulima mashamba yao, watu wameacha kuchunga mifugo yao, watu wameacha kazi zao walizokuwa nazo, wamekuja hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kusikiliza maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha namna watu walivyokuwa na mapenzi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na namna watu walivyokuwa na mapenzi na dini ya Allah. Itafikia mahala hii dini ya Allah itakuwa ina nguvu, itakuwa ina thamani, kwa sababu mtu kama imefikia mahala ameona kuna thamani kubwa kuja kukaa kusikiliza maneno ya dini hii, inaonekana ni namna gani mtu anavyoithamini na kuipenda dini yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aendelee kutupa msimamo huu wa kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuipenda dini iwe ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiba, mada yangu kama alivyotangulia kusema katibu, tutazungumzia silatur rahimi wa tahrimu qat'iha, kuunga udugu, umuhimu wa jambo hili, lakini vile vile tutaona uharamu wa watu kukata udugu. Kuunga udugu ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Waislamu wanatakiwa walione jambo hili ni jambo la msingi, lakini vile vile Waislamu wanatakiwa waone kukata udugu ni jambo baya, ni jambo ambalo limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kukata udugu ni kitu kibaya. Lakini leo unaweza ukakuta watu wamekata udugu liauhal asbabi, kwa sababu ndogo ndogo, kwa sababu ambazo hazina maana. Ukimuuliza wewe ni kwa nini hauelewani na ndugu yako, hana jibu la kimsingi la kukupa.
Lakini mbaya zaidi unakuta wengine hawaelewani na hata na wazazi wao vile vile. Mtu ana miaka hajasalimiana na mzazi wake, kwamba huyu mzazi nimekosana naye, sitaki hata kumuona, sitaki hata kumsikia. Huyu ni Muislamu anasema maneno haya. Ukimuuliza kilichokufikisha hapo ni nini, hana jawabu la kisheria la kukupa. Ni kwa nini haelewani na baba yake? Ni kwa nini haelewani na wazazi wake? Kwa nini hana mawasiliano na wazazi wake? Watu wangeelewa umuhimu wa kuunga udugu na uharamu wa kukata udugu, pasingekuwa na makesi mengi huko serikalini. Leo ukienda kwa balozi utakutana na makesi hayo. Kesi ya ndugu na ndugu hawaelewani. Ukienda kwa mwenyekiti wa kijiji utakutana na makesi hayo, ndugu na ndugu hawaelewani. Ukienda kwa katibu wa kijiji, mtendaji wa kijiji, unakutana na kesi kama hizi. Inafikia mahala kesi hizi zinakwenda mpaka mahakamani. Watu wameshtakiana, mtu ameshtakiana na baba yake, mtu ameshtakiana na ndugu yake wa damu, wamepelekana mahakamani. Haya yote ni kutokana na kuto kujua umuhimu wa kuunga udugu na kwa kuto kufahamu ubaya wa kukata udugu. Lakini sio serikalini tu, hata katika dini vile vile. Unaweza kukuta msikitini kuna kesi kama hizo zinaletwa. Mimi bwana sielewani na ndugu yangu, hatusalimiane na ndugu yangu. Mimi bwana sielewani na baba yangu, au mimi bwana sielewani na kijana wangu. Watu wanaona ni mambo ya kawaida, na hao wote ni Waislamu na huenda wanaingia hata msikitini wanaswali, lakini watu wananyamaziana, hawasalimiani na wamekata udugu. Wanakuja wanasimama safu moja wanaswali, lakini hawaelewani. Ndugu zangu katika imani, swala la kuunga udugu ni swala la msingi sana, na ni swala ambalo kila Muislamu anatakiwa alifikishe kwa yeyote ambaye anamuona kwamba haelewani na ndugu yake, amfikishie kwa busara, kwa hikma, kwa ajili ya kuunga udugu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tunaposema kuunga udugu, maulama wanatuambia maana ya kuunga udugu ni al-ihsanu ila al-aqaribi, ni kuwafanyia wema ndugu wa karibu. Huko ndio kuunga udugu. Wa isalu ma amkana min alkhairi ilaihim, na kuwafanyia mambo mazuri kiasi kinachowezekana. Wa daf'u ma amkana min asharri, na kuwazuilia na kuwalinda na mambo mabaya na shari kwa kiasi utakachowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qati'atu rahimi adamu al-ihsani ila al-aqaribi, na kukata udugu ni mtu kuto kuwafanyia wema ndugu zake wa karibu. Lakini wengine wakasema bal hiya al-isaatu ilaihim, bal ni kuwafanyia mabaya. Yani mtu anakusudia kwa makusudi kabisa, anaamua kuwafanyia mabaya ndugu zake. Tazama katika imani, ziko aya nyingi ambazo zinatutaka sisi kuwafanyia wema ndugu, kuwafanyia wema wazazi. Na unapofanya wema huko ndio kuunga udugu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, nakumbuka pale ambako tulichukua ahadi kwa wana wa Israeli. Ahadi hiyo inasemaje? La ta'buduna illa Allah, msimwabudu isipokuwa mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Wa dhil qurba, na ndugu wa karibu kuwafanyia wema. Walyatama, na mayatima kuwafanyia wema. Walmasakini, na maskini kuwafanyia wema. Waqulu linnasi husna, nasemeni na watu maneno yaliyokuwa mazuri. Wa aqimu salata, na simamisheni swala.
Wa atu zakata, na toeni zaka. Thumma tawallaitum, kisha mkakengeuka. Wa antum mu'ridun, na nyinyi mkayapuza hayo yote ambayo mlichukua ahadi kwamba mtayatekeleza. Kwa hiyo katika aya hii, hiyo ni Suratul Baqara aya ya 83. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ahadi ambazo walichukua wana wa Israeli kwamba wangetekeleza ahadi hizo, lakini mwisho wa siku wakawa wameachana na ahadi hizo, wakawa wameachana na hayo, na wakawa wamekaa mbali na hayo, tena bila uoga. Walichukua ahadi ya kwamba watamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatutamshirikisha na kitu chochote, lakini mwisho wa siku wakamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile walichukua ahadi ya kwamba watawafanyia wema wazazi wawili, ihsan kwa wazazi wawili, lakini mwisho wa siku wakawa si wenye kuwafanyia wema wazazi wawili, wakawa si wenye kuwafanyia wema ndugu, wakawa si wenye kuwafanyia wema mayatima na maskini, lakini vile vile wakawa si wenye kusema maneno mazuri na watu. Si hivyo tu, wakawa si wenye kusimamisha swala, lakini sio hivyo tu, na wakawa si wenye kutoa zaka. Wakakengeuka na wakayaacha mambo hayo, wakakaa mbali nayo. Makanu shahidi hapa ni kuwafanyia watu wema. Unapomfanyia mtu wema, huko ndio kuunga udugu, na unapomfanyia mabaya, huko ndio kukata udugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema, yasalunaka madha yunfiqun, wanauliza watatoa nini. Qul, sema ewe Muhammadi, ma anfaqtum min khairin falilwalidain, sema ewe Muhammadi kuambia umati wako, chochote ambacho watakitoa miongoni mwa mambo ya kheri, miongoni mwa mambo mazuri, kwanza kabisa falilwalidaini, ni kwa ajili ya wazazi wawili, wal aqrabina, na ndugu wa karibu, wal yatama, na mayatima, wal masakini, na maskini, wa bin sabil, na msafiri aliyekatikiwa na safari. Kisha Allah akasema, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, kheri yoyote ambayo mtaifanya Allah subhanahu wa ta'ala anaijua. Hiyo ni Suratul Baqara aya ya 215. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu wa kuwapa chochote wazazi, kutoa na kuwapa wazazi na kuwapa ndugu zako wa karibu, na kufanya hivyo ndio kuunga udugu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akasema, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Wa bidhil qurba, na ndugu wa karibu wafanyiwe wema. Waliyatama, na mayatima wafanyiwe wema. Walmasakin, na maskini wafanyiwe wema. Waljari dhil qurba, na jirani wa karibu vile vile afanyiwe wema. Waljari aljunubi, na jirani wa mbali vile vile afanyiwe wema. Wasahibi biljambi, na rafiki wa ubavuni vile vile afanyiwe wema. Wabni sabil, na msafiri aliyekatikiwa na safari vile vile afanyiwe wema. Wama malakati aimanukum, na wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kulia, watumwa wale wafanyiwe wema. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hampendi mtu mwenye kiburi, mwenye kujivuna. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 36. Katika aya hii vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kuwafanyia wema watu, na watu wa kwanza wa kwanza kufanyiwa wema ni wazazi wawili. Wazazi wawili wafanyiwe wema, kisha ndugu wa karibu vile vile wafanyiwe wema kwa ajili ya kuunga udugu na kwa ajili ya kutafuta radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akasema, inna Allaha ya'muru bil adl, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, watu wawe ni wenye kufanya uadilifu.
Wal ihsan, na Allah anaamrisha watu wafanyeni wema. Wa itai dhil qurba, na Allah anaamrisha kuwapa ndugu wa karibu. Wa yanha anil fahshai wal munkar, na Allah anakataza mambo ya fahisha, Allah anakataza mambo machafu, na anakataza walbaghi, na anakataza dhulma. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Allah anakupeni mawaidha, anakukumbusheni huenda mkakumbushika. Hiyo ni Suratu Nahli aya ya 90. Katika aya hii vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, ametuamrisha mambo matatu na akatukataza mambo matatu. Kwanza kabisa Allah ametuamrisha tuwe ni waadilifu. Unapozungumza kuwa mwadilifu, unapofanya baadhi ya mambo kuwa ni mwadilifu. Kwa hiyo uadilifu ni jambo ambalo limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ihsan. Allah ameamrisha watu wawe ni wenye kufanyiana wema, wema kwa watu wote, lakini kwa watu wako wa karibu jambo hili limetiwa mkazo zaidi. Ukianza na wazazi wako wawili wafanyie wema, na ndugu zako wa karibu vile vile wafanyie wema. Na la tatu, wa itai dhil qurba, na kuwapa ndugu zako wa karibu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Allah akatukataza mambo matatu. La kwanza akatukataza kunako na fahisha. Fahisha hapa maulama wanapofasiri neno fahisha huwa wanalifasiri ima ni zina au ni liwat, ima ni uzinifu au ni matendo ya kaumu Luti, watu kuingiliana kinyume na maumbile. Kwa hiyo unapokuta mahala popote fahisha katika Qur'an, yanakusudiwa mambo hayo mawili, yanakusudiwa uzinifu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukatazeni kunako na uzinifu. Uzinifu ni kitu kibaya. Anakataza vile vile watu kuingiliana kinyume na maumbile, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo limeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya yako katika jamii, na kesi kama hizi huwa zinakuja kwamba mume wangu anataka kuniingilia kinyume na maumbile. Mambo haya yanakuwepo, na hasa kwa upande wa vijana, wanaposikia vijana wenzao wanaelezana mambo kama hayo, au huwa wanafanya mambo kama hayo, na kijana wa Kiislamu vile vile anataka kujaribu kulifanya tendo hilo, kumwingilia mke wake kinyume na maumbile. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah ametukataza mambo matatu. Kwanza ametukataza fahisha wal munkar, na mambo mabaya, mambo ya munkari, mambo mabaya yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dhulma imekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, kukata udugu ni jambo baya. Kinachotakiwa kwetu sisi ni kuhakikisha kila mmoja analingania watu waweze kuunga udugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, fahal asaitum, hivi ndivyo ilivyotarajiwa, in tawallaitum, ikiwa mtakuwa watawala, ikiwa mtakuwa viongozi, ikiwa mtakuwa na nafasi za juu, antufsidu fil ardi, kwamba mtafanya ufisadi katika ardhi. Wengi miongoni mwa watu ambao wana nafasi za juu huwa wanafanya ufisadi na uharibifu katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watuqatti'u arhamakum, na jambo lingine ambalo linatarajiwa ni kwamba mtakata udugu kwa sababu ya nafasi yako uliyoipata ya juu, ya uongozi wa juu. Inafikia mahala unakuwa ni mwenye kukata udugu kwa sababu ya nafasi yako. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ambao wanapopata uongozi, wanapokuwa watawala, wanafanya uharibifu katika ardhi, lakini vile vile wanakata udugu, hao wamelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa asammahum, Allah amewatia uziwi, hawasikii cha aya wala cha hadithi. Wa a'ma absarahum, na amewatia upofu katika macho yao, hawaioni haki. Hiyo ni Suratu Muhammadi aya ya 22 mpaka 23.
Ndugu zangu katika imani, tunaona uhatari wa kukata udugu. Miongoni mwa madhara yake ni kupata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wanapokuwa wamekata udugu wajue wako na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatakiwa wajirekebishe na waachane na tabia hiyo na warudi katika haki. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, walladhina yanquduna ahada Allah. Alikuwa anawaelezea watu wabaya wabaya, watu waovu. Allah anasema na wale ambao wanavunja ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ba'di mithaqihi, baada ya kuungwa ahadi hizo, baada ya kuahidi kwamba wangezitekeleza ahadi hizo, inafikia mahala wanazivunja. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanayakata yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe, lakini wenyewe wanayakata, ambayo ni miongoni mwa kuunga udugu. Hao wanaofanya hivyo, wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi na wanafanya uharibifu katika ardhi. Ulaika lahumul laana, hao wanalaana, wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walahum su'ud dar, na wao watapata marejeo mabaya, watapata nyumba mbaya, machukio yao watachukia katika sehemu mbaya. Hiyo ni Suratu Ra'd 25. Ndugu zangu katika imani, ziko aya nyingi ambazo zinatuamrisha sisi kuunga udugu, lakini pia zinatukataza kuwa ni wenye kukata udugu. Lakini pia kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinatuamrisha sisi tuwe ni wenye kuelekezana na swala hili, tuwe ni wenye kuelekezana katika jambo hili la kuunga udugu na kuto kukata udugu. Katika hadithi ya Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, Abu Ayyub anasema hakika mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama bima yudkhiluhu aljanna, jambo ambalo litamuingiza katika pepo, wa yubaiduhu ani nari, na litamuweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana sahaba huyu alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamuuliza mambo mawili: ya Rasulullah, niambie mimi matendo ambayo nikiyafanya itakuwa ni sababu ya mimi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kupitia mambo hayo nitakayoyafanya vile vile itakuwa ni sababu ya kuwekwa mbali na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba huyu, akamwambia ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, kwanza muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala usimshirikishe na jambo lolote. Hilo ni jambo la kwanza. Watuqimu salata, nasimamisha swala tano. Watuuti zakata, natoa zaka. Watasilu rahim, na unga udugu. Mambo hayo ukiyafanya itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni sababu ya wewe kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Kwa mambo haya ni mambo ya msingi. Ameuliza sahaba huyu akafahamishwa, na ndiyo kufahamishwa sisi umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatatuingiza peponi, kwanza ni kumwabudu Allah na tusimshirikishe na jambo lolote. Lakini pili, tusimamishe swala tano. Tatu, tutoe zaka. Nne, tuunge udugu. Kwa tumeona kwamba kuunga udugu ni miongoni mwa mambo ambayo yatakuingiza wewe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yeyote ambaye anataka akunjuliwe riziki yake, awe na riziki kubwa, wa yunsa lahu fi atharihi, na aongezewe umri wake, falyasil rahimahu, na aunge udugu wake. Mutafaqun alayhi. Wakati mwingine riziki inaweza ikawa ni ngumu, unatafuta riziki haupati, unaanza kutafuta mchawi aliyekuloga, lakini ukija kuchunguza unaweza ukakuta kwamba umejiloga mwenyewe. Mtume anakuelekeza yeyote ambaye anataka akunjuliwe katika riziki yake, apate riziki zenye baraka, apate riziki nyingi, aunge udugu wake. Lakini wewe na ndugu zako Hamuelewani, wewe na ndugu zako hamsalimiani, mbaya zaidi mpaka na wazazi wawili vile vile hamuelewani. Vipi riziki yako itapatikana kwa urahisi? Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia sielewani na nani, tengeneza mahusiano yakae vizuri, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie riziki zake uone kama hatakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, hadithi ya Abdullah ibn Salami radhiyallahu anhuma, Mtume anasema ya ayuha nasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, salimianeni, wa at'imu at'ama, na lishaneni chakula, wasilul arhama, na ungeni udugu, wasallu billaili wannasu niyam, na swalini usiku na hali ya kuwa watu wengine wamelala. Tadkhulu aljannata bisalami, mtaingia katika pepo ya Allah kwa amani kabisa, kwa urahisi, kwa kuyatekeleza mambo hayo mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani kabisa. Kwa katika hadithi hii vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo ambayo tukiyafanya itakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Mtume anasema at'imu ta'ama, lishaneni chakula. Unatengeneza chakula ambacho hakina munasaba wowote, kwamba leo jamani, leo lunch karibuni nyumbani kwangu, chakula cha mchana karibuni nyumbani kwangu, chakula cha jioni karibuni nyumbani kwangu, leo chai ya asubuhi jamani, hebu karibuni nyumbani kwangu. Unatengeneza chakula kwa ajili ya ndugu zako katika imani, waje wale nyumbani kwako. Hii vile vile ni miongoni mwa suna ambazo watu wamezisahau. Ukiona umekaribishwa chakula kwa mtu, chakula hicho kitakuwa kina munasaba, ima labda itakuwa ni hakiki, ima labda itakuwa ni siku ya Idi, ima labda itakuwa ni harusi. Lakini mtu ametengeneza chakula tu kwamba leo nimeamua kutengeneza chakula niwaite ndugu zangu katika imani, tuje tule pamoja nyumbani kwangu leo. Suna hii imesahaulika, suna hii imesahaulika, na suna hizi tusifufueni, tufufue hizi suna. Tengeneza chakula na waite ndugu zako katika imani, watu wasio wachoyo, watu wasio wa roho. Tengeneza chakula ndugu zako waje wale. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakakuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, na ungeni udugu, wasilul arhama, ungeni udugu. Ina maana kama nyinyi mmekata udugu, kuipata pepo ya Allah ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kama mnahitaji kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ungeni udugu. Lakini vile vile Mtume akaelekeza kwamba naswalini usiku, watu wengine wakiwa wamelala, amka, acha kitanda chako, simama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo yatawaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yeyote ambaye anamwamini Allah na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, na yeyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho na aunge udugu wake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, na yeyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala azungumze yaliyokuwa ya kheri, azungumze maneno mazuri au anyamaze. Muttafaqun alayhi. Kwa yeyote ambaye anaamini kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu Allah atakwenda kutulipa kutokana na yote tunayoyafanya, na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho watu watakwenda kulipwa kwa mujibu wa yale walioyafanya, na aunge udugu wake. Lakini mtu kama amwamini Allah atakata udugu. Mtu kama aamini kwamba kuna siku ya mwisho hatakuwa ni mwenye kuliona jambo hili la msingi la kuunga udugu. Kwa yeyote anayeamini kwamba kuna siku ya mwisho, kuna Allah subhanahu wa ta'ala, ataunga udugu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu anasema, la yadkhulul jannata qati'ur rahimi, hatoingia peponi mtu ambaye ni mwenye kukata udugu. Wewe kama umekata udugu, hauelewani na ndugu zako, ujue kwamba hautoipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hauna sababu ya kimsingi. Lakini kama kuna sababu za msingi, maana siku hizi kuna mambo mengi yanafanyika. Leo kuna hili swala la kujengea makaburi.
Watu wanakuambia kama haujachangia kwenye kujengea kaburi la baba, la babu, wewe tunakutenga na wewe sio ndugu yetu, tunakata udugu na wewe. Kwa upande huo na wakutenge na wakate udugu. Usikubali na wewe kushiriki katika jambo hilo. Usishiriki katika jambo ambalo mtapata madhambi. Cha msingi waelimishe vizuri kwamba jambo hili jamani halifai na Uislamu hauruhusu, na nyinyi vile vile kwa kuwa ni Waislamu acheni jambo hili. Maana sasa hivi jambo la kujengea makaburi imekuwa ni jambo la kawaida, imekuwa kama fasheni. Familia ambayo haijengei makaburi ya familia yake inaonekana kama vile wamewadharau wale waliokufa. Angalia akina fulani bwana, makaburi yao yamejengewa yamekuwa mazuri, yamejengewa yamekuwa mazuri, mengine yanawekwa mpaka na tiles, mengine yanajengewa mpaka na kibati juu. Sasa ya kwetu jamani, bwana, ya kwetu yamechoka namna hii, tumeyaacha hivi vipi? Ina maana sisi hatuwapendi watu wetu? Nyinyi ndio mnawapenda watu wenu kwa sababu hamtaki kuwafanyia mambo ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukata udugu ni jambo ambalo ni baya, na mtu anayekata udugu hatoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bima takunu as-sila, kuunga udugu inakuwaje? Yumkinu an takuna bima yali, yawezekana kuunga udugu kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, aziyaratu bi an tadhhaba ilaihim, kuwatembelea ndugu. Aziyaratu, kuwatembelea ndugu zako. Leo bwana nitakwenda kumtembelea fulani, kesho nitakwenda kumtembelea fulani, wakati mwingine nitakwenda kumtembelea mtu mwingine. Lakini unaweza kukuta kwamba mtu hana tabia ya kuwatembelea ndugu zake. Huenda ndugu yako yeye ndio anakujaga tu, anakujaga mpaka anafikia mahala anachoka, wewe hauendi kwake, haumtembelei. Hicho kitendo cha wewe kuto kumtembelea ndugu yako, ujue unakata udugu. Watu watembeleane kwa ajili ya kuunga udugu. Pili, tafaquduhum wasualu anhum wassalamu alaihim, tasalu an ahwalihim sawaun sa'altahum an tariqi alhatif au ghairihi, kuwajulia hali ndugu na kuwasalimia ndugu zako na kutaka kujua hali yao. Ni sawasawa ukajua hali zao kwa kutumia simu au ukapiga safari, ngoja nikamsalimie fulani, au leo nimeweka vocha, hebu ngoja nimpigie ndugu yangu fulani nimjulie hali yake. Mtu anaweza akaweka vocha akawasiliana na watu wengine mpaka vocha yake inaisha, hajapigia ndugu yake wa damu hata mmoja. Inawezekana amepigia watu wanafika 20. Katika hao watu 20 waliopigiwa simu, ukija kuangalia hakuna hata ndugu yake mmoja amempigia. Ili si jambo jema. Weka vocha, anza na ndugu zako, wapigie ndugu zako na wajulie hali. Huko ndio kuunga udugu. Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya ndio kuunga udugu, tauqiruhum, tauqiru kabirihim, kumheshimu mkubwa wao, wa rahmatu dhaifihim, na kumuonea huruma yule ambaye ni dhaifu katika wao. Watu wakiheshimiana na watu wakiwa ni wenye kuoneana huruma, hawa watu watakuwa ni ndugu mmoja, udugu wao hautokatika. Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya ndio kuunga udugu, musharakatuhum fi afrahihim, kushirikiana nao katika mambo yao ya furaha. Mtoto wake amemaliza shule, amefurahi, amefanya vizuri. Mtoto wake amehifadhi Qur'an, amefurahi, furahi pamoja na yeye. Anaozesha mtoto wake, anafurahi, furahi pamoja na ndugu yako. Lakini pia wa muwasatuhum fi ahzanihim, na kuwaliwaza pale wanapopata mambo ya huzuni, wa pale wanapopata mambo ambayo sio mazuri, mitihani, misukosuko, basi unatakiwa kuwaliwaza. Huko ndio kuunga udugu. Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya ndio kuunga udugu ni iyadatu marudahum, kuwatembelea wagonjwa wao. Unaposikia kwamba ndugu yangu anaumwa, mtembelee. Ndugu yangu anauguliwa, mtembelee. Huko ndio kuunga udugu.
Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya ndio kuunga udugu ni ittiba'u janaizihim, kufuata majeneza yao. Ndugu yako katika nasaba amefariki, fuata jeneza lake, nenda ukazike. Au amefiwa, nenda ukashirikiana naye katika mazishi ukazike, endapo mazishi hayo yatakuwa hayana munkar. Miongoni mwa mambo ambayo ni msingi kuyafanya na ndio sababu ya kuunga udugu ni ijabatu da'watuhum, kuitika wito wao. Anapokuita itika. Sio ndugu yako amekuita mpaka amechoka, wewe hauna habari naye, huko ni kukata udugu. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi katika kuunga udugu ni salamatu sadri fala tahmilu alhiqda alaihim, ni moyo wako kuwa salama, sio unajenga, sio unakuwa na vifundo na chuki na ndugu zako. Moyo wako uwe ni mkunjufu, usiwe na vifundo, usiwe na chuki. Huko ndio kuunga udugu. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kabisa katika kuunga udugu ni da'awatuhum ila alhuda, kuwalingania katika uongofu, wa amruhum bil ma'rufi, na kuamrisha kuyafanya yaliyokuwa mema, wa nahayuhum 'anil munkar, na kuwakataza yaliyokuwa mabaya. Walingania ndugu zako, wafikishie ndugu zako, waeleze mambo ya msingi yanayohusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwaache wanapotea, usiwaache wanakaa mbali na ibada. Wakumbushe, mkumbushe leo, kesho mkumbushe, usichoke. Unapofanya hivyo, ndugu zangu katika imani, kuna thamaratu, kuna fawaidu, kuna faida na kuna matunda ya wewe kuunga udugu. Kwa haraka haraka, miongoni mwa matunda, kwanza kabisa ni silatu rahimi. Silatu rahimi sababun lidukhuli aljanna, kama tulivyosema, kuunga udugu ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Unapounga udugu unatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi zake tumeziona huko nyuma, tumetaja hadithi nyingi. Faida ya pili ya kuunga udugu, imtithalu liamri llahi subhanahu wa ta'ala. Unapounga udugu unatekeleza maamrisho na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na unatekeleza na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambako ndani yake kuna malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa faida za kuunga udugu, mtu anapokuwa anaunga udugu, tadullu ala al-imani billah. Hii inaonyesha ya kwamba mtu huyu ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida za kuunga udugu ni mtu kuzidishiwa umri wake, lakini vile vile kuongezewa riziki zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa maulama wanasema kuzidishiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile riziki utakayopewa na Allah itakuwa ni yenye baraka. Leo ni watu wangapi utakuta ana riziki, lakini riziki hiyo haina baraka, haina kheri. Lakini unapokuwa unaunga udugu, kwa kupitia kuunga udugu karuzukiwa na Allah, ukapewa riziki na Allah, hata kama riziki hiyo ni chache, inakuwa ina baraka. Lakini vile vile na katika umri vile vile, umri wako unakuwa ni wenye baraka, umri wa kheri, umri ambao unafanya mambo mema. Yaani umri umeishi umri mfupi, lakini mambo ya kheri uliyoyafanya ni mengi makubwa. Lakini mtu anaweza akapewa umri mrefu, ukija kuangalia aliyoyafanya ni mambo machafu, mambo mabaya, mambo ya kutisha. Ameishi miaka mingi lakini amefanya mabaya. Wewe kutokana na kuunga kwako udugu umeishi umri mchache, lakini umri wako ukawa na baraka, una kheri, una mambo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, katika kuunga udugu kuna baadhi ya mambo ambayo yanapelekea watu kukata udugu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanapelekea watu kukata udugu. Miongoni mwa mambo hayo ni aljahalu bifadli silati rahimi, ni mtu kuto kufahamu ubora na thawabu na malipo yanayopatikana kutokana na mtu kuunga udugu. Ni jahil, hajui. Lakini mtu ambaye anafahamu fadhila na ubora na thawabu zinazopatikana kutokana na kuunga udugu, hatokaa hata siku moja kukata udugu. Lakini vile vile ujinga wa kuto kufahamu adhabu na madhambi anayoyapata mtu anapokuwa ni mwenye kukata udugu, kuto kufahamu adhabu zake na Hasara zake ndipo inapelekea mtu anakuwa ni mwenye kukata udugu. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kukata udugu ni alkibru, kiburi. Mtu anakuwa na kiburi. Ima yawezekana kiburi alichokuwa nacho ni kwa sababu ya afya yake aliyokuwa nayo. Kiburi alichokuwa nacho ni kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Kiburi alichokuwa nacho ni kwa sababu ya nafasi na cheo alichokuwa nacho, ndio inamfanya anakuwa na kiburi kwamba bwana, mimi ninazo hela, hela zangu ndizo zinazonisaidia, sihitaji msaada wa mtu. Mimi ni kiongozi, uongozi wangu ndio unaonisaidia, sihitaji msaada wa mtu. Nina nguvu, kwa kupitia nguvu zangu sihitaji msaada wa mtu. Ndugu zangu katika imani, hizo nguvu itafikia mahala zitaisha, hizo mali itafikia mahala zitaisha, hicho cheo itafikia mahala kitaisha. Unga udugu wako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa sababu za kukata udugu ni at-taqlidu lilwalidaini, ni mtu kuwafuata wazazi wawili, kwamba baba alikuwa haelewani na fulani na mimi nitaendelea kutokuelewana na fulani. Mama alikuwa haelewani na mtu fulani na mimi nitaendelea kutokuelewana na fulani. Hili linapelekea watu kuendelea kukata udugu, na jambo hili halifai. Usiendeleze madhambi aliyokuwa nayo baba, usiendeleze makosa aliyokuwa nayo mama. Ifikie mahala sasa wewe fuata na tekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea au sababu za kukata udugu ni alhasadu, husuda. Husuda maana yake ni wewe kutamani neema aliyonayo mtu mwingine imuondokee. Yaani unamuona kwamba mtu fulani ana neema fulani na ni ndugu yako, unasema kwa nini neema hii simuondokee? Kama ni neema ya afya, afya imuondokee. Kama ni neema ya mali, mali muondokee. Kama ni neema ya uongozi, uongozi muondokee. Sasa mtu anapojua kwamba unamhusudu, unampiga vita, hapo hapata kuwa na undugu. Watu waache husuda. Husuda ni kitu kibaya. Lakini miongoni mwa sababu zinazopelekea kukata udugu ni adamul ihtirami, ni watu kuto kuheshimiana. Hakuna heshima, watu hawaheshimiani, watu wanajiendea tu. Ni lazima udugu hapa utakatika. Lakini miongoni mwa sababu ni suu dhanni, ni watu kudhaniana mabaya. Yawezekana labda umepita hata hujamuona, hujamsalimia, sema jamaa siku hizi anajidai huyu. Yaani mimi nipo hapa amepita hata salamu hajanipa, na kuanzia leo na mimi sitokaa nimsalimie milele. Lakini huenda alikuwa hajakuona. Wewe unakuwa unamdhania tu kwamba amekuona, lakini hajakuona. Suu dhanni, kudhaniana vibaya ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kukata udugu. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kukata udugu ni annamima. Annamima, kuhamisha maneno. Mtu anachukua maneno anampelekea huyu, anachukua maneno kwa huyu anampelekea huyu, yaani maneno yanazunguka, mwisho wa siku watu wanakuwa hawaelewani, wanakata udugu kwa sababu ya maneno ya mbea fulani, kwa sababu ya maneno ya mtu fulani. Yako mengi, lakini mwisho, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kukata udugu ni wake zetu. Yawezekana ndugu yako amekuja kukusalimia, baadaye na wewe unakuja, mke anakuambia maneno ya hatari, ambia bwana, ndugu yako huyu hana heshima na wewe hata kidogo. Huyu ndugu yako hakuheshimu, lakini pia hata hakupendi. Kilichomleta hapa ni shida. Mimi nishawahi kusikia anasema kwamba wewe ni mtu mbaya, unafanya 1 2 3 4 5. Kwa miongoni mwa sababu ambazo zinafanya familia nyingi hazielewani ni wanawake. Si wote, ni wale wanawake ambao hawana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ambaye ana hofu ya Allah hawezi akaenda kwenye familia fulani alafu akaenda akawachonganisha watu na watu wakawa hawaelewani. Kutokana na muda nitaishia hapo ili tuweze kuruhusu mada nyingine kwa sababu tuko nyuma ya muda. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khaira, wala kulipe kila la kheri. Waislamu ni waombe radhi, chakula kitachelewa, lakini tukaona.